Yes, bana, hii ni CarryMastory TV na kwenye exclusive leo tunaye Precious Stella, au sio? Beyonce wa BUZA, aka nyingi sana. Mami, ni aje?
Safi, mambo.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. By the way, umependeza sana, hongera.
Asante, ni kawaida yangu kupendeza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimependa nywele. Nywele ni ndefu sana, zinafika nikasema Beyonce amekuwa Rastaman au ni vipi?
Hapana, napenda vitu vya expensive, napenda vitu ambavyo nitakuwa ni tofauti. So unajua nywele kama hii mtu hawezi ku afford akasuka. Yeah. Tunasuka kina Beyonce tu.
Beyonce.
Yeah, ndio.
Shingapi nywele? Naona ina kama misuli mikia ya ng'ombe hii.
Hapana, kiukweli, unasemaje nywele mikia ya mbuzi? Nywele nimesuka milioni 3.5.
Ah, acha utani Beyonce.
Kweli milioni 3.5 imesuka kwa Dalis Kinondoni.
Ah.
Milioni 3.5, eh.
Bana, kiwanja kabisa cha mtu. Nikawa najiuliza mara mbili mbili, yani hii labda hela ingeenda kwa watoto yatima, Beyonce unapeleka kwenye kusuka huko tena mama wangu.
Kiukweli napeleka sana hata kwa watoto yatima wale. Kwa sababu ninacho napeleka na huku natengeneza nywele. Mimi napenda kwa tofauti. Kwa sababu da nzima, yani Afrika nzima, huwezi kukuta mtu kasuka nywele kama yangu. Kwa sababu hawezi kusuka, pesa ni pesa nyingi, milioni 3.5 nywele.
Nywele na kuweka mjini mpaka unasuka ya nywele za gharama kiasi hiki, na story ambayo ninayo ni kwamba wewe kuna sponsor na kuweka mjini.
No, business, biashara, yeah, ndo zinaniweka mjini. Na masponsa pia wanaweza akawepo. Yeah.
Okay. Story ambayo pia ninayo ni kwamba baada ya wewe kuachana MLELA umekuwa mdangaji maarufu, yani sasa hivi bata lako unalipiga sijui Zanzibar, mara unapiga Dubai, mara sijui umeenda wapi. Hii ni kweli?
Hapana, sijawahi kudanga. Sijawahi kukaa, siwezi kudanga, nadanga hapa unadanga wapi? Kwa hela gani iliyopo hapo unadanga? Hamna hela, huwezi kudanga. Kwa sababu nikisema ni danga wanipe bilioni 1 hawana. Milioni 700 hapana. Kwa hiyo sidangi, ni biashara tu ukiona kama hivyo, lakini siwezi kudanga. Ndio.
Sawa. Yaani na story ambayo ninayo ni kwamba MLELA amekuchakaza akakubwaga. Sasa hivi MLELA ana demu mpya.
Mimi na MLELA? Hapana, yani MLELA nimelala naye kitandani karibu mara 10, hajanifanya kitu.
Ah?
Hajanifanya kitu, ndio. Mimi mniamini, yani mimi mniamini mama tu, niachane na niendelee na mambo yangu.
Sasa mnafanya nini? Mnalala kitanda kimoja na hafanyi chochote.
Sasa uniamini au?
Au jogoo hapa ni mtungi MLELA?
Sasa utajuaje? Au ndo hayo mambo yanakuja ya kaka na dada, sasa utafanyaje? Kwa hiyo yule ni kama kakaangu.
By the way, watu wamekuwa na kudharau sana kwenye Instagram na huwa napitia pitia comment zako jinsi ambavyo watu wana comment kwenye Instagram, yani zile posti zako, wengine wanasema da bana watakuwa Beyonce huyu, Beyonce gani huyu, ana magoti yana sugu, sio na nini, maneno kibao kwenye Instagram. I think wanasomaga comment.
Jamani, sisomi comment, siwezi kusoma. Na unajua mtu ambaye anatukana sana Instagram ni mtu mwenye kitu. Huwezi kutukana kama una kitu. Mimi kuna kitu ambacho wengi wanakionea wivu sana. Jina, brand yangu, nilivyo, mimi ni special sana, mimi ni mzuri. Yani sijui nikwambieje. Ndio maana nikafananishwa na Beyonce. Kwa sababu wameona hapa Afrika hapa hamna kufanana na mimi. Ndio maana nikafananishwa na Beyonce. Yeah.
Comment ya mashabiki, mmoja alicomment kwenye Insta yako akasema da, sometime unakuwaga mzuri, mara sometime unakuwaga mbaya, na wewe huwezi kuwa mzuri bila makeup.
Makeup ni urembo tu. Na hata tukipaka tunaweza kupaka watu 10 makeup, kila mtu akatokea na alivyo na rangi yake. Kama ingekuwa makeup ndo inamfanya mtu awe mzuri, basi tungekuwa tukipaka makeup tunafanana mtu huyu. Lakini hata tukipaka makeup kila mtu anakuwa yani yeye peke yake, hamwezi mkawa mtu mmoja hata mkiwa 10. Kila mtu ana uzuri unachangia kwenye makeup. Uwezi ukawa mbaya ukapaka makeup ukapendeza. Ukiwa mzuri ukipaka makeup inakupendeza. Yeah.
Why sasa watu wanasemaga una sugu miguuni, unajichubua?
Unaniona na sugu? Mimi sina sugu.
Sasa unajichubua?
Mimi sijichubui. Sisi kwetu wote weupe. Kwanza mimi kwetu najiona mweusi. Sisi kwetu wote ni weupe. Mzee Nkini jamani, wanaomjua Mzee Nkini. Mzee Nkini babangu ni mweupe sana, ni mweupe. Kwa hiyo sisi rangi zetu tumetoka kwa babangu. Yes.
Sawa. Sasa hivi bana, I think hauko kwenye relationship, sio?
No comment.
Okay, sawa. Hapo hapo kama no comment. Mwanaume gani ambaye pia unahitaji labda date naye? Yaani mwanaume wa namna gani ambaye unataka udate naye?
Kiukweli kwa sasa hivi labda ninachofikiria ni mpate mwanaume ambao tutakuwa na mkataba. Nimzalie mtoto anipe milioni 500. Yaani nimzalie mtoto, nimtunze mwaka labda mwaka na nusu, anipe milioni 500, nimgee mtoto wake, nimtafute mwingine, nimzalie anigee milioni 500 hivyo.
Sasa hii ratiba imeanza lini? Huu utaratibu mpya.
Nimeamua kuanzisha huo utaratibu maana naona DM nyingi sana mtu anatamani niwazalie, kwa hiyo sasa nimeamua kusema hapa kabisa. Ukitaka mtoto milioni 500 mezani, nachukua mimba, unailea mimba. Yaani hiyo milioni 500 ni yangu. Sio sijui ya mimba, nikisikia ni nikitema mate nataka sijui nini unaenda kununua. Ya milioni 500 ni yangu, yani peke yangu. Natunza mtoto mwaka na nusu, nakupa mtoto wako, natafuta mwingine naye anakuja hivyo hivyo, kwa sababu unaona wengi wanatamani yani wawe na watoto na mimi. Kwa hiyo mimi naweza kuzaa hata na watu wangapi, lakini pesa milioni 500, sijui sio milioni ngapi, hapana, haipandi haishuki. Hapo hapo milioni 500.
Biashara mpya kabisa mjini. Kwanza ndio naisikia leo.
Hiyo ni yangu mwenyewe, sitaki kufanana na mtu.
Umetisha.
Watu wanataka mbegu.
Sawa. Anyway, Beyonce, by the way pia last time tulipiga story na EBITOKE, unamshinda kweli Beyonce wa Buza? Akasema bana Beyonce atakuwa Beyonce wa Buza, mimi ni mzuri zaidi ya Beyonce wa Marekani. Unaichukuliaje?
Mimi naona ana akili kachanganyikiwa na maisha. Kwa uzuri, yani EBITOKE akishinda, yani akishinda njoo kwangu nitakupa milioni 300. EBITOKE akishinda. Hawezi kushinda. Yani kwa kipi haswa alichonacho, kigezo gani? Sura gani? Yani ana sauti gani ya kuwashawishi watu? Ana mwili gani? Yule hata abembe juu sijui afanye hawezi kushinda. Hata acheze sijui kibaikoko sijui kinini, hawezi kushinda Miss Tanzania. Yule kachanganyikiwa na maisha, pesa hana, maisha magumu.
Anasema wewe unatembea na milioni 100 kwenye mkoba.
Hata milioni 100 yule hana. Hata 200,000 yule sidhani kama ana. Milioni 2, nasema milioni 2. Si unamuona sasa hivi alivyo anauzauza vitu ili apate hela. Ndio hivyo.
Wewe umesema nani EBITOKE akishinda au Miss, nije nichukue shilingi ngapi?
Yani milioni 300, milioni 400 njoo chukua. EBITOKE akishinda Miss Tanzania. Hawezi kushinda, ashachuja, aache watoto. Yeye ana miaka sijui 25, sijui 22, sijui. Kuna watoto wazuri wenye miaka 16 ambao wana umbo wazuri wanaweza kushinda, lakini sio yeye. Kwa lugha gani? Kwa sauti gani aliyokuwa nayo mpaka hashinde? Kwa sauti gani? Kwa ile lafuzi sijui ya kabila gani? Aje mimi nitamkopea hela kwa sababu mimi hata unaona nywele hii nimesuka hii. Si nimesuka milioni 300. Aje mimi naweza kumkopea hela afanye biashara. Lakini sio kwenda kunengeneka huko na watoto. Yaani unaenda kudamshi damshi huko na watoto kitu gani? Ukatembee tembee huko na watoto. Hey, Miss Tanzania, Miss Tanzania. Watu wataona akili ishachuja, yani sijui akili haifikiri mbali. Unaendaje Miss Tanzania ni watoto, yeye wa nini? Yaani kama mimi hapa tu nitoke niseme nataka nikagombee Miss Tanzania. Yaani hata nisipovaa kiatu kirefu napewa. Yaani nikienda tu nikishaonyesha sura yangu pale. Mbona umisi? Yaani ni kwamba tu sitaki, naona vitu vidogo hivyo. Miss Tanzania yani watu wamenishauri sana nigombee, lakini namwacha huyo EBITOKE.
Na alisema kwamba unavaga mawigi yamekakamaa, mara sometimes inakuwa na chawa na wewe unazima mawigi.
Mimi ni azima mawigi. Sijai kuazima mawigi. EBITOKE kanivua wigi kaondoka nalo lile wigi. Sasa hivi sijui
Pale imekakamaa ilikuwa chafu.
lichafu asialeta, yani mimi nakwambia navaa vitu expensive. Yani vitu. Mtu kama yule anaweza kununua wigi ambayo navaa mimi. Yani ile wigi nilinunua sijui milioni ngapi nishasahau, niliagiza ile nywele.
Wapi?
Nimeagiza ile sijui Ubelgiji huko nimeagiza nywele. Yeye kaja kaivua kaichukua. Sasa hivi naoshangaa na suka katani anawadanganya zile ni katani. Unajua katani? 5,000 unasuka. Kwanza mistari twende kilioni hivi afu huku ndo inaunganishwa na rasta. Bunda mbili. Bunda moja inauzwa 1,000 sijui 500. Sasa nywele, check nywele kaka. Yaani nikisimama hapa hivi nayo inashuka nywele milioni 3. Yaani hata sijaitolea uchungu. Na hizi hapa nimesuka sijui jana, kesho kesho kutwa naenda kusuka jingine.
Unafumua.
Milioni 4 kuna design ambayo imetoka. Yaani milioni 4 naenda kusuka.
Na story nyingine ambayo nina kwamba Beyonce wa BUZA kwamba mjini hauna ghetto. Yaani wewe ni mtu wa kudanki danki, yaani kama official in. Leo umepanga si Mbezi, kesho umepanga si wapi, umekuwa unawekwa na masponsor.
Jamani, kuna sponsor gani mjini hapa anaweza kuniweka mjini mtu kama mimi? Kwa sponsor gani? Mimi si maisha ya kupanga panga beo, yani nipange. Kwani nisichukue nyumba moja huko kwetu nikakaa nikatulia? Kwetu si tumewekeza bwana. Sina muda wa kwenda kupanga panga huko afu nikaenda leo natolewa huko leo. Video kuna wengine hao mnaosema wadangaji sijui akina nani wanadanga, unadanga leo uko unadanga huyu. Tafuta sponsor mmoja, unamzalia mtoto anakupa milioni 500. Unadanga leo unadangauka huko, unadangauka. Ah, mimi sidangauki. Hapana, sidangauki. Sina muda wa kukaa ghetto sijui. Mimi hata kwa rafiki sikae eti sijui niende ghetto sijui. Ah, nini? Kwani nisichukue nyumba moja nikakae hapo tu? Yaani nikakae.
Unakaa wapi sasa hivi Beyonce?
Nakaa kwetu. Yaani nakaa sehemu mimi sehemu nakaa hapa Tanzania sidhani kama kuna msanii anakaa sehemu nzuri kama nakaa mimi. Hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna.
Okay, ukipotaga hapa mjini wewe unaendaga wapi? Kwa sababu unakuwa man, last time nilikupigia simu ukaniambia ulikuwa Zanzibar. Mara nyingi unakuaga wapi?
Na muda mwingi nikipotea hapa naenda, naweza kwenda nje ya nchi, naweza kwenda kwetu, naweza kwenda Arusha, naweza kwenda Zanzibar, naenda kutembea. Mimi bado mtoto, damu inachemka. Lazima nihangaike, siwezi kukaa sehemu moja kama mbuzi. Sifugwi. Mbuzi ndo anakaa sehemu moja kwa sababu anafugwa. Hata mbuzi afadhali anatolewa nje anaenda kula majani. Hasa mimi binadamu nikae sehemu moja yani.
Okay, sawa. Swali la mwisho la kizushi bwana, ikitokea labda nyumba ya jirani nyumba inaungua moto, afu kuna mastaa wawili, unatakiwa ukamuokoe mmoja kati ya Jacqueline WOLPER au Wema Sepetu. Wewe utamchagua nani?
WOLPER.
Kwa nini WOLPER?
Nampenda sana WOLPER. Na ni star ambaye nilikuwa na wish sana siku moja nimuone live. Na bahati nzuri nilivyoenda Kigoma nilimuona, nilikaa naye muda mrefu sana. Alafu ni mcheshi sana, yani ana upendo. Kwa hiyo nampenda sana. Kwa hiyo sasa hivi najipanga tu siku nimwombe dada yake, nataka tupige picha. Tunapiga mapicha tu.
Mje kuonana hata siku moja.
Tushaonana, tushaongea sana, yani ndio hivyo. Yeah, sana.
Ushikaji wako na naye ukoje? Kwa sababu naona mara nyingi mnapostiana sana kwenye social media.
Ni yule ni kama dadangu. Yaani tuseme ni dadangu. Ndio maana muda wote nakuwa naye.
Sawa, haina noma. Pamoja sana. Thanks sana kwa ajili ya time yako.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.